Bana, mambo vipi mwanamichezo? Miongoni mwa nusu fainali bora sana ambayo tumeshuhudia ya TP Englebert Mazembe na Al Ahly, lakini pia Mamelodi Sundowns na Esperance de Tunis. Lakini miongoni mwa nusu fainali ambayo imewafurahisha Watanzania wengi hasa mashabiki wa Young Africans ni kutolewa kwa Mamelodi Sundowns baada ya kufungwa bao 1-0 nyumbani kwake na Esperance de Tunis. Kumbuka ni michezo yote miwili sasa Mamelodi amepasuka nje na nyumbani dhidi ya Esperance de Tunis ya pale Tunisia. Alimfunga bao 1 nyumbani, amemfunga bao 1-0 ugenini, amemtoa kwa aggregate ya bao 2-0 akipoteza michezo yote miwili. Mashabiki wa Young Africans wamefurahi sana kufungwa kwa Mamelodi Sundowns kutokana na kwamba waliodhulumu bao lao ambao wao ndio walistahili kwenda kucheza nusu fainali kwa mwaka huu, na wamefurahi sana kuwaona Masandawana na wao wakiishia hatua ya nusu fainali. Mchambuzi wa soka Tanzania Hans Rafael anasema hivi hawa ndio waliowatoa Young Africans. Mamelodi Sundowns hakuna mpira wanachojua zaidi ya kupambwa kwenye mitandao ya kijamii, zaidi ya kuchukuliwa kama ni timu kubwa yenye wachezaji wenye quality player, lakini hamna kitu. Imagine Mwanetu Marcel Allende amefichwa dakika 180 dhidi ya Young Africans, awamu hii tena akafichwa dakika 180 dhidi ya Esperance de Tunis. Ubuntu Boto hawana bahati, kila wakilenga ngoma inakula mwamba. Mwisho wa siku wametolewa na Esperance de Tunis kwenye uwanja wao wa nyumbani. Lakini pia anasema kuhusu Al Ahly wameonyesha kiwango bora. Anauliza hivi hawa ndio huwa wanaitwa unga siku zote. Hii timu ina DNA na hii michuano kabla msimu kuanza, kocha anapewa malengo ya kushinda CAF Champions League, Egypt Premier League, angalau timu imalize nafasi ya tatu kwenye Club World Cup. Mwanzoni huwa wanaanza slow ila wasistishe sana wapinzani wao, lakini kadri muda unavyosogea wanaongeza kasi na ukatili kwenye hii michuano. Timu kama Al Ahly na wachezaji karibia 30 na wote wana quality ya juu sana, hivyo wana hiyo luxury ya kufanya rotation wapendayo, lakini ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa bora sana barani Afrika. Mamelodi Sundowns nje, TP Mazembe nje baada ya kufunga goli 3-0 dhidi ya Al Ahly nyumbani, lakini matokeo ya kufurahisha ni Mamelodi Sundowns kutolewa na Young Africans kutokana na ile dhuluma. Wao wamesema dhuluma imelipa na malipo ni hapa hapa duniani.